Habari zenu, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kusuka ZIPU. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya, hakikisha una subscribe YouTube channel hii. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Na usukaji wa ZIPU ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, utakata nywele yako kidogo tu. Inategemea labda unataka kusuka ZIPU iwe kubwa au iwe ndogo. Lakini pia kama unataka iwe kubwa, ina maana utakata butu ambayo itakuwa ni kubwa. Kama unataka ndogo, utakata ndogo. Na usukaji ni kama tunavyosuka vitunguu, ila tofauti ipo kidogo sana. Kwa hiyo unachofanya, utachukua nywele yako na kukata katika sehemu mbili, moja kubwa, moja ndogo, kisha utaanza kuzungusha. Utazungusha mara mbili, mara tatu, mara nne, mara ya tano. Sasa tutaanza kusuka kama kitunguu, utaigawa katika njia tatu. Jambo la kwanza unalofanya hapa, nywele moja utaiweka upande wa kulia, nyingine ya kushoto. Kwa hiyo ile nywele ya katikati ndio unaoizungusha, yani utaipeleka huku huku, ni kama tu vile watoto wadogo wanavyosuka mkeka kwa lugha nyepesi. Yes. Kwa usukaji huu, mwisho wa siku nywele yetu itakuwa na muonekano kama huu ambao unauona. Kwa uzungushaji huu utazungusha nywele yako mpaka itakapoisha. In case kama itaisha, utaongeza tena rasta nyingine. Uongezaji ni kama ambavyo tunaongeza katika nywele nyingine. Na usukaji huu wa ZIPU unasukwa kwa design tofauti tofauti. Leo hii nitakuonyesha design hii ambayo unaiona hapa. Ni ZIPU, sijui tuiite ZIPU ya aina gani, lakini ni moja kati ya style ambayo wanaita ZIPU. Yeah. Lakini pia kuna style nyingine tofauti tofauti. So ili kujifunza, make sure unaweza style hii, kisha tunahamia katika style ambayo ni nyingine. Na usukaji wa ZIPU unaweza ukasuka sasa ZIPU ikawa ndefu, ZIPU ikawa fupi, ZIPU ikawa wastani. Yes, kwa hiyo inategemea sana wewe na mteja wako au na wewe jinsi ambavyo unapendelea. Yeah. Kwa hiyo nitaendelea kuisuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaiona. Lakini pia wakati tunaendelea kusuka nywele hii, naomba nikwambie kwamba kama utasuka fupi, ina maana mwisho kabisa utaifunga kisha utaikata na kuichoma. Au kama utasuka ndefu, basi mwisho itakuwa tu ni mkia kama ambavyo tunasuka nywele ya kitunguu. Lakini siku hii ya leo mimi kwa kuwa nakuonyesha sample, nitasuka fupi tu ya wastani, sitosuka ndefu sana, nitasuka fupi kama hii nywele ya kwanza ambayo unaiona tayari nimekwisha kuisuka. Yeah, hapa ninakwenda kuongeza rasta yangu kama hivi ambavyo unaona. Nitaongeza rasta kidogo tu. Kidogo, nitaongeza kwa nchana ili nywele yangu ibaki kuwa ndefu. Kwa hiyo naomba nikwambie kwamba wakati naendelea kusuka nywele hii, nikwambie kwamba tupo Tegeta Azania, tunafundisha kusuka nywele za aina zote. Ya, tunapokea wanafunzi ambao wanahitaji kujifunza, tunapokea kwa wale ambao hata kama haujui kabisa, tutakufundisha vizuri, tutakufundisha kwa upendo kabisa. Namba zetu za simu ni 0657292650. Lakini pia ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Tutakufundisha kupamba maharusi, tutakufundisha kubana nywele na kusuka nywele aina zote. Tunajua kusuka nywele za aina mbali mbali kama ambavyo mmekuwa mkitizama kupitia ukurasa huu wa YouTube. Lakini pia naomba nikwambie kwamba kama kuna nywele ambayo unatamani kujifunza, naomba uniandikie katika sehemu ya comment, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa ukiandika katika comment inakuwa rahisi sisi au watu wetu au wasusi wetu, sisi kama Farida Othman, inakuwa rahisi sana kufahamu mnahitaji nini na kwa wakati gani. Kwa kama kuna nywele inakutatiza au kama una swali pia unaweza ukatuandikia katika sehemu ya comment. Naomba nikukumbushe kwamba tunasuka ZIPU na usukaji huu ndio ambao tutatumia kusuka kichwa kizima. Yeah. Kwa hiyo kwa wale ambao watahitaji kusuka nywele hii, tunasuka kwa bei rahisi kabisa. Sio lazima tu unahitaji kujifunza, lakini pia kama unahitaji kusukwa, karibuni, tunasuka nywele aina zote. Tupo Tegeta Azania na bei zetu ni nafuu sana kwa mtu yeyote anaweza akamudu. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu ambayo ni 0657292650. Yeah. Kwa hiyo tunaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Pia naomba nikwambie kwamba kusuka sio ngumu, ni rahisi sana. Kikubwa ni mazoezi, kuthubutu, lakini kuwa na ile nia ya dhati katika swala zima la ususi. Pia mazoezi ya mara kwa mara. Kama unahitaji kujua nywele nyingi, make sure unafanya mazoezi, lakini pia make sure unatembelea YouTube channel hii kwa sababu ni channel ambayo tumedhamiria kukufundisha vitu vingi sana katika swala zima la ususi. I know ni watu wengi sana waliokuwa wanatamani kutumia fursa hii, lakini Hawakuwa na sehemu sahihi ya kupata. Kwa hiyo nikwambie hii ni sehemu sahihi. Kama hauelewi kwenye video au kama unahitaji ujuzi zaidi na zaidi, yani utoke ukiwa unajua vitu kiasi ambacho kwamba hata ukienda kufungua saluni yako inakuwa ni rahisi wewe kuendesha saluni yako. Lakini pia kwa wale ambao mnahitaji wasusi, tayari una saluni na inahitaji msusi, jamani, tuna wasusi wa kutosha. Wasusi wanafunzi wetu wamehitimu, wanaweza, yani wanaweza sana. Naomba nikwambie kwamba zipo nywele nyingi ambazo nimekuwa nikiposti huku wanasuka wanafunzi wetu, wanaweza sana sana sana. Kwa kama unahitaji msusi, tunakaribisha sana. Yeah, kwa nitalinganisha nywele yangu hii, baada ya kulingana nitaendelea kusuka nywele nyingine, unaona. Kwa zipi itaonekana katika kama style kama hii. Kwa unaweza ukasuka nyingi kichwani kisha ukazibana. Yeah, simple like that. Kwa naomba nikakusukia tena mstari mwingine uone. Kupitia 0657292650 na kukumbusha kwamba ni nambari ya simu ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Kwa tutasuka tena nywele nyingine kama hii ambayo nitakuonyesha. Utaanza kusokota njia tatu kawaida, na unaposokota make sure unasokota taratibu ili isiume kichwani. Kwa baada hapo tutaanza sasa kusuka nywele yetu. Kwa nikwambia kwamba ya katikati nywele moja ndio ambayo utaizungusha kote, utaipitisha kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia mpaka pale nywele yako itakapoenda kutokea. Umeona mimi hapa nilivyoacha kwamba in case ningekuwa nasuka kichwa kizima basi hapo mistari yangu ingekuwa ni mifupi kwa sababu sitaki nywele ziwe ndefu sana. Hawa ni wanafunzi wetu ambao tumemkwambia tunawafundisha. Hawa ni baadhi tu ya wanafunzi wetu. Yeah, as you can see wapo katika uniform. Wamependeza kabisa. Hapo tuna wasusi, tuna makeup artist, yeah, tuna watu wanaojua kuosha na kuseti. In short wako vizuri. Kwa kama unataka mfanyakazi, karibu sana katika beauty salon yetu, karibu katika chuo chetu, ujipatie mtu ambaye anajua kusuka nywele aina zote. Na kwa wale ambao watasoma kwetu, jamani, ajira ni nje nje, tunakuhakikishia kukupatia ajira. Yeah. Kama umeelewa nywele hii ya ZIPU, basi usiondoke bila kuniachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia kama kuna nywele nyingine ambayo unatamani kujifunza, make sure unaandika katika sehemu ya comment. Vile vile kwa wale ambao mnaendelea kucomment sana sana, bado tunatoa zawadi kwa washindi kama ambavyo tumekuwa tukitoa kwa watu wengine ambao wamekuwa wakicomment sana katika YouTube channel hii hapa. Yeah, I hope umeipenda ZIPU. I hope umeenjoy the video. Yeah, just like that, like that. Jamani, nywele hii ni nzuri sana, siwezi kuieleza. Na nywele hii unaweza ukakaa nayo hata iwe sijui ni wiki mawiki. Kwa sababu gani? Yaani nywele inakaa haina tofauti sana na Afro King, lakini hii unatumia rasta ambao ni ya kawaida. Kwa kama utatamani kusukwa, karibuni sana, tunasuka kwa bei rahisi, tunafundisha kwa bei rahisi. Tupo Tegeta Azania, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ambazo nilikwisha kuzitaja hapo awali. Kwa wanafunzi, kila mara, kila mwezi tunapokea wanafunzi wapya. Yeah. As you can see, nywele yetu itakuwa na muonekano kama huu hapa. Umeona hapa nimekuonyesha nywele ndefu, nikakuonyesha na nywele fupi jinsi ambavyo inakuwa. Kama kuna jina ambalo inatumia labda kwenu kuliita, unaweza kuniambia mnatumia jina gani katika kuita nywele hizi hapa. Asante kwa kuangalia video hii, niseme tukutane katika video ambayo inafuata. Hawa ni wanafunzi wetu. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, tunakaribisha sana katika beauty salon yetu. Naomba kwamba usiondoke bila kusubscribe kwa sababu tuna vitu vingi vizuri sana kupitia ukurasa huu wa YouTube. Bye bye.